Wapigaji kura nchini Gabon wanasubiria matokeo ya uchaguzi wa rais ambao watawala wa kijeshi wa nchi hiyo wanatumai yatahalalisha wao kuwa madarakani baada ya kufanya mapinduzi mwaka 2023. Rais wa mpito Jenerali Brice Clotaire Oligui Nguema ambaye aliongoza mapinduzi hayo anaonekana atashinda uchaguzi wa Jumamosi kwa kura nyingi kulingana na wachambuzi. Waangalizi walisema alikuwa na wawakilishi katika vituo vingi vya kupigia kura zaidi ya 3,000 ambako uchaguzi ulifanyika, ishara ya kufikia kampeni yake. Waangalizi wa ndani pia waliona mwenendo wa kura kuwa wa kuridhisha katika takribani vituo vyote vya kupigia kura vilivyofuatiliwa. Oligui Nguema yuko katika kinyang'anyiro cha urais na wagombea wengine saba akiwemo waziri mkuu wa zamani Alain Claude Bilie-By-Nze, mpinzani wake mkuu.
Je vote aujourd'hui avec beaucoup de joie.
Today I vote with joy. For me, this is the first real election. Before that, every election felt like a funeral. We'd end up burying the hopes we had. Since 1993, each vote felt like it left more ghosts behind than change ahead.
Mes attentes, selon mon vote aujourd'hui.
According to my vote today, my expectation is that my candidate's project will be respected so that after the elections, we can have a new Gabon with new ideas.
I'm excited and confident. In the past, elections were manipulated, but this time I truly believe my candidate has a real chance.
This is what we want, for things to happen peacefully, calmly, with as much transparency as possible, and for the best candidate to win. That's why there's been a return of international observers, something we didn't have before and we had not lost.
Par la loi.
This is forbidden by law. The law requires that voter cards be placed in a separate room, but this is obviously not the case in all polling stations. This is a potential factor for fraud, since the cards that have not been collected are used to fill the ballot boxes. That's an important factor.